Hauna cha kulingia mwanamke. Ngoja wamkate.
Eh?
Mama huyo.
Leo tumesema nini leo?
Unajua mke wangu lazima hizi kazi tusaidiane. Kila siku nafanyia kazi. Mimi leo ni kama hivi niko weekend.
Makubwa jamani, jua lisije likaanguka bure.
Hamna bwana, najua lianguka. Mbona shangali nimesafisha kule kote kule mabata kule.
Wewe mzima kweli?
Sasa niko poa kabisa.
Leo uko vizuri kabisa.
Yaani uko nyuma kote wewe ingia na ndani hujaingia, si umeenda zako uenda wapi kwanza? Nimeita hapa nimeamka sijakukuta.
Jamani. Makubwa.
Sasa unashangaa nini tena? Yaani hapa mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa wiki nzima asubuhi nikiamka na kupikia mimi chai, nasafisha nyumba, napiga deki, kila kitu, yani naosha vyombo, napika mimi.
Eh?
Yaani wiki nzima nimeamua mimi mmeo. Unajua mke wangu mimi nakuwa kazini, nasafiri nini, huko peke yako nafanya kazi za nyumbani. Kwa sasa hivi kwa sababu nipo likizo hii, nimejipa mwenyewe likizo, nimeomba kule bana mke wangu anaumwa samahani lakini nimeaga ofisini unaumwa. Unajua nataka nikusaidie, yani kazi zote wiki nzima. Unajua yani kufagia, unasema kufagia. Yaani kile chochote unachokijua wewe mimi nitafanya.
Makubwa wewe.
Mke wangu usijali.
Eh? Au ilijua limepinduka, maana hata ilieleweki.
Unajua bwana huu mwisho wa mwaka mke wangu. Lazima kidogo tujirudie, yaani yale yote ya nyuma. Unajua lazima tumalize mwaka huku tunapendana, yani mahaba azidi kushamili. Vumbi, unajua kule kuna vumbi kule masofa kule hadi kifua nimepata ghafla. Unajua sijazoea muda wote AC. Kwa ndio hivyo mke wangu.
Sasa wewe una mafua na unafagia kama hivyo, ufanye mivumbi ya kule ndani yote ile mivumbi inakuwaje?
Mke wangu, hizi si ndo kazi, sema nikusaidie. Unajua wewe
Bwana wewe mbo acha mambo yako. Bwana mimi bwana sababu siamini.
hapana. Unajua wewe jinsi ulivyo, the way jinsi ulivyo mke wangu, inabidi umtafutie atafanya kazi, afu fanya kazi utaki. Kwa basi bora hata kwa mwezi hata mara moja hapa, hata ndani ya mwaka hata kwa mwezi mara moja, sio mbaya kujitolea tu kama mume.
Ah, sio bure mume wangu. Naomba tu uniambie ukweli. Ni kitu gani kinachokusababisha hapa mpaka ufagie humu ndani? Yaani mimi kabisa na wasiwasi, nimejaa na wasiwasi kabisa maana wewe akili zako na yaani ninavyoelewa zinavyorudi reverse. Yaani leo kabisa uchukue ufagie tu kabisa ufagie.
Yaani nimelizika, yaani kwa moyo wangu mmoja nimelizika kufanya chochote kwa ajili yako wewe.
Ah ah ah.
Unasema hapa nasafisha nyumba nzima kote. Chumbani chini uvungu, viatu vyote nimesafisha, nguo zako nimezifua ziko nyuma kule. Hamna tatizo. Sema mke wangu, unajua nafanya hivi kitu kimoja tu au vitu viwili. Mke wangu hapa nafanya hivi ndani ya wiki. Yaani wiki nzima nasafisha, nafanya usafi kila kitu.
Eh. Unataka kusafiri tena. Basi mimi ndio hapo unaponiuzi. Wiki nyumbani, wiki mkoa. Wiki asa mimi ndani naishi na nani humu ndani?
Unajua wewe mke wangu umefika mbali sana. Mimi sipo huko. Hebu nisikilize kwanza. Unajua sasa hivi mwisho wa mwaka, afu ukiangalia Bwana Yesu baba yetu, Bwana Yesu anakaribia kuzaliwa.
Eh, ndio Christmas eh.
Krismasi. Sasa lazima hizi siku hizi kwa sababu si nimepewa likizo kama wiki mbili. Yaani nimeomba likizo kama wiki mbili, ila wiki moja itakuwa ya kufanya nyumbani hapo usafi.
Ah, kuondoka sasa hivi mradi Christmas uwe hapo.
Hamna, siondoki, nipo mke wangu, nakwambia mimi nipo, yaani tutabanana hapa hapa.
Ah.
Ila sasa mke wangu katika seneni nakuomba kwenye tarehe 23 na tarehe 24 lazima nitaenda kulala kwenye mkesha wa Bwana Yesu kuzaliwa. Yaani nitakuwa kwenye mkesha wa Bwana Yesu kuzaliwa. Tutaomba pale, tutasali, tutaabudu, tutaimba nyimbo za Injili kwa kumkaribisha Yesu wetu.
Kwa hiyo ndo maana unafagia.
Sasa unajua hizo siku nitakuwa hizo siku mbili nitakuwa nitaenda kulala kwenye mkesha wa nani? Wako Bwana nani, Bwana Yesu.
Lete nifagie. Naomba nipe tu, wewe nipe tu. Kwani wewe ulivyoona mimi kufagia humu ndani siwezi. Kuosha vyombo siwezi. Kupika siwezi. Kwani humu ndani kazi anakufanyia nani? Eh? Sisi wote tunabidi tuchezee supu.
Ni kabisa wote sisi wa Kristo.
Kwa hiyo wewe ndio unafaa kwenda kulala kanisani, umuite Bwana Yesu, umpokee Bwana Yesu. Mimi nilale ndani, si ndio eh?
Sasa mke wangu, unajua nyie wanawake hamtakagi shida. Unajua kama yeye hakujua utakagi shida. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda kukuombea na wewe huko kanisani.
Ah, sasa kama wewe nisikilize vizuri.
Yaani sitaki upate usumbufu kwa sababu nakusikiliza mke wangu.
Kama wewe utaenda kanisani magharibi, mimi nitaenda mashariki. Alafu tuone nani hapa nyumbani atarudi na Bwana. Na sijakutuma ulete mfanya kazi.
Hapa nishabugi.